Mapambano kati ya ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Kwa hiyo tunataka tujikite hapo kidogo angalau kwa saa moja, baadaye tuombe. Leo sitaki tuondoke saa 12, nataka tuondoke kabla ya saa 12. Amina. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu itusaidie. Mapambano kati ya ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Wale mliokuwepo jana tulisoma Efeso 6:10 hadi 13, Yuda aya 9, Danieli sura ya 10 aya ya 12 hadi 13, Ufunuo 12:7 hadi 17. Kwa hiyo msomaji unisaidie tusome Efeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 13. Kwa kifupi tu leo tunataka tujikite kwenye ufalme wa giza ambao unapambana kupinga ufalme wa nuru, kupinga ufalme wa Kristo. Kwa hiyo tunajikuta hapo kwenye vita ya kiroho ambayo adui muovu Ibilisi, joka wa zamani, dragon, anapambana kuhakikisha anapinga mpango wa Mungu, anapinga ufalme wa Mungu na watoto wake. Kwa hiyo hizo nguvu za Mungu ndizo zinazotupa ujasiri hata wa kuongelea nguvu za giza. Hatuziongelei kwa sababu tunaziogopa, lakini muhimu kutambua uwepo wako, uwepo wa nguvu za giza, kwa sababu moja ya kosa ambalo shetani anajaribu kuwawini watu wengi ni pale wanapokataa, wanapoignore, wanapokataa kwamba hakuna nguvu za giza. Yaani ukishasikia mtu anasema hakuna nguvu za giza, ujue tayari yeye ni tatizo. Maana yake nini? Anakataa hizo nguvu husika zisishughulikiwe. Ila sisi tunaoamini zipo, tutazisema alafu tunazishughulikia. Lakini wakati tunaendelea, niwakaribishe sana wale wanaotusikiliza kutokea majumbani, kutokea makazini, kupitia television yetu ya Charismatic Catholic Njombe TV YouTube channel. Wale ambao wanakuwa wanatusikiliza, basi tunawakaribisha sana waungane nasi na Mungu awabariki huko waliko kwenye shughuli zao. Tunaamini wanatupenda na sisi tunawapenda pia, wote tuseme amina.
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 Sasa tusomee hiyo sasa Efeso 6 aya ya 10 hadi 13.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndiyo.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Sio juu ya mumeo na mkeo wala jirani zako. Ni nani na nani?
bali ni juu ya falme,
Falme. Hebu sema falme.
falme,
Mkutano mzima hapo naomba msikilize kwa makini kwa sababu ndo kichwa cha somo chenyewe. Falme. Hebu sema falme.
falme
Alafu baada ya hapo na nini kingine?
na mamlaka,
Sema mamlaka.
Mamlaka,
mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, wakuu
Na nini kingine? Sema wakuu wa giza.
wakuu wa giza,
wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho,
Na nini kingine? Sema majeshi ya pepo wabaya.
majeshi ya pepo wabaya
majeshi ya pepo wabaya
Katika ulimwengu wa nini jamani?
wa roho.
wa roho.
Wa roho. Alafu
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
ndio siku ya uovu. Kusimama. Hebu sema kusimama. Na hapo ndipo tunapotaka sasa.
Kusimama.
Lengo la mkutano huu likufanye kusimama. Kufanya nini jamani? Kusimama.
Kusimama.
Kufanya nini jamani?
Kusimama.
Kusimama.
Watu kusimama ndo changamoto. Anyway, ngoja tuendelee kwanza. Kwa Paulo anasema zichukuliwe silaha zote. Ukiendelea kusoma mpaka aya ya 18 anazitaja hizo silaha. Hatuna sababu ya kuzisema hapa, ila wewe utasoma mpaka 18 utakutana na hizo silaha anazitaja: chepeo ya wokovu, dirii ya haki, mkanda sijui wa nani, ngao ya imani, dirii ya haki, mkanda wa kweli kiunoni, na vitu mbalimbali, sala na maombi, sifa, kuwaombea watakatifu na vitu vya namna hiyo. Kwa ziko silaha za kumpinga huyo mwovu. Sasa kuna mitazamo walionayo watu juu ya uwepo wa shetani. Huwa hii kitu nakisema mara kadhaa kwenye baadhi ya maeneo nikienda. Kuna mitazamo tofauti walionayo watu juu ya uwepo wa shetani au juu ya uwepo wa nguvu za giza. Hawa watu unaweza ukawagawa katika makundi makubwa manne. Makundi makubwa mangapi? Manne.
Manne.
Yaani wanasemaje au nini mtazamo wao kuhusu uwepo wa shetani? Nini mtazamo wao kuhusu uwepo wa nguvu za giza? Mara nyingi tunaachana sasa. Sasa hawa watu unaweza ukaweka kwenye makundi mangapi nimesema? Manne. Kundi la kwanza ni wale wanaoamini kwamba shetani hayupo kabisa, yaani hawatambui uwepo wa shetani. Mara nyingi haya ni makundi ya wasomi, wanafalsafa, wanasayansi, unayakuta hapa. Hayaamini juu ya uwepo wa Mungu. Wenyewe watasema zipo nguvu za asili, watasema, watatumia Kiingereza cha supernatural powers, yaani ziko, wanasema ziko nguvu za asili zinazomzidi mwanadamu, lakini hawatasema ni Mungu. Hawa hawaamini kabisa juu ya uwepo wa Mungu, wala hawaamini juu ya uwepo wa shetani. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la wanaompuuzia shetani. Wanajua yupo, lakini wanasema mwacheni aendelee na mambo yake na sisi tuendelee na mambo yetu, msimuingilie. Halo?
Halo.
Sasa wewe unaposema usimuingilie, yeye anakuingilia. Sasa ingekuwa shetani ana nidhamu kama ya watu hao ya kutokumuingilia, basi wanayo sababu, ila wao wanasema hawamuingilii, lakini yeye anawaingilia. Kwa hawa tunasema they tend to ignore, wana tabia ya kumpuuzia. Anasema kwani atafanya nini? Mtu hujamchokoza shetani, yeye atakuchokoza saa ngapi? Mwacheni jamani, na nyinyi mnasumbua tu shetani wa watu, mwacheni aende na wewe nenda. Kwa hili ni kundi la kwanza. Lipo sawa au halipo sawa? Wangapi wanaungana nao wanasema tumwache tu aendelee na mambo yake na sisi tuendelee na kilimo?
We.
Hilo ni kundi la ngapi nimesema? La pili. Kundi la tatu ni lile linalotambua juu ya uwepo wa shetani, lakini wanazidisha chumvi, yaani wanamuogopa sana, na hata ukiwakuta maneno yao wanamuongelea sana shetani kuliko hata uwepo wa Mungu. Yaani wao kila kitu wanamuona shetani. Yaani hata akikosea yeye anasema ni pepo. Yeye akizidisha chumvi anasema mapepo ya kuzidisha chumvi. Kila kitu kitakachotokea cha bahati mbaya yeye atasema ni shetani. Kwa hawa tunasema they exaggerate. Kiingereza ndio kinaweka vizuri. Wanazidisha sana chumvi. Yaani ni kweli yupo, lakini wanazidisha sana kiasi kwamba huoni uwepo wa Mungu. Na hili ni kundi la walokole ambao hawajakuwa vizuri. Utachelewa kurudi nyumbani, mapepo ya kuchelewa kwa Yesu, shindwa, mapepo ya kuchelewa yanataka kunigombanisha na mume wangu, anakemea, anasigina, anasema yaende, kumbe kachelewa. Jamani, sio kila kitu kisichoenda vizuri ni ibilisi. Amina jamani.
Amina.
Kwa hawa watia chumvi, hebu watusaidie kuweka uwiano sawa, kuweka mizania sawa, kubalance. Alafu kundi la nne la watu wanaotazama uwepo wa ibilisi ni limegawanyika katika sehemu mbili. Ili kundi ni lile kwanza, ni watu wanaotambua uwepo wa shetani na kumshughulikia. Hebu sema kumshughulikia.
Kumshughulikia.
Sasa hili kundi hili linalomshughulikia shetani linajua shetani yupo, ana madhara na anatesa watu, anaharibu mambo ya watu, kwa hiyo wanachukua hatua ya kushughulika naye. Sasa hawa watu wako wa aina mbili. A, kwa hiyo namba 4 yetu ina A na B, au namba 4 kubwa alafu ina namba 1 na 2 zile ndogo za Kirumi, vyovyote utakavyoamua kuchagua.
Wangapi? Sasa hapa nataka nichukue kipimo. Kama ni kwenye utafiti tungesema hii ndio study case yetu. Tunataka tutolee mfano sisi wote tulioko hapa. Na naomba tuwe waaminifu mbele za Mungu. Na mimi nitakuwa mwaminifu. Wangapi kwa namna yoyote ile waliwahi kwenda kwa waganga au kupelekwa kwa waganga? Yaani hata kama ulishaacha zamani, ili mradi uliwahi kwenda, baadaye ukaacha ama bado unaendelea. Wangapi waliwahi kwenda kwa waganga au kupelekwa na wazazi wao au na marafiki? Nyosha mikono juu. Angalieni wenyewe, geukeni. Endelea kunyosha tu. Tuweni tu wa kweli. Nyosha. Naona hiyo mikono? Hawa ni kundi A. Hebu sema kundi A. Sasa wengi hapa tumeshaacha. Lakini ukweli ni kwamba tunawakilisha jamii kubwa ya Kiafrika inayotambua juu ya uwepo wa shetani, inaamua kumshughulikia kwa kwenda kwa mawakala wa shetani. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Kwanza ngoja nitafafanua.
Amina.
Mtu anasikia paka wanakimbia wanazunguka, anasema wamekuja. Nafikiri mwalimu ameizungumzia jana kama sio juzi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Anasema wamefanya nini jamani? Wamekuja. Anaulizia mganga yuko wapi? Anaambiwa yuko Mbinga. Anafunga safari anaenda wapi? Mbinga. Huyu katambua kwamba adui kaja, lakini anaenda kwa adui huyo huyo. Mpaka hapo umenielewa? Walionielewa waseme amina.
Amina.
Kwa hao wanajua shetani yupo, lakini sasa hey, tembea wewe, wewe baki hapo. Wewe unaona mtoto tu anakataa shule, unafikiria anakataa mwenyewe. Hey, hey, mwe mnatufuatilie, mwe mnauliza. Alafu anaenda hivyo. Yaani unajua mawakala wa shetani ni wahuni sana. Anakusemesha tu kaneno, kana kuachia tafakari. Naambia mwe mnauliza watu. Waone wazee. Kama hujui wataalamu walipo, mwe mnauliza jamani haya mambo. Tuwaelekeze. Huyo tayari anatambua madhara ya ibilisi, ila sasa anayashughulikia kwa mganga. Mtu wa pili kwenye namba 4 hiyo au B, yule wa pili ni yule ambaye anajua shetani ana madhara, lakini mtu huyu anaamini ukuu wa Mungu, uwepo wa Mungu, anaamini jina la Yesu linaweza mambo yote. Haendi kwa mganga, haendi popote, anasema hizi ni nguvu za giza, shetani umekuja, tutaonana leo. Yesu simama mwenyewe. Anaingia kwenye mapambano. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, achia mwanangu, achia ndoa yangu, achia familia yangu, achia kazi yangu. Anapambana mpaka anashinda, anasimama imara.
Amina.
Kati ya hao wanne, wewe uko namba ngapi? Muulize jirani yako uko namba ngapi?
4 ya 2.
Kuna mmoja ambaye haamini uwepo wake. Kuna mmoja anaamini lakini anapuuza. Kuna mmoja anatia sana chumvi. Kuna wa pili anaamini yupo lakini anaenda kwa mganga. Alafu kuna huyu ambaye sasa yeye anasimama na Kristo pamoja na kanisa. Wewe uko upande gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wangapi wamenielewa? Sasa hiyo ndio picha tulionayo kwenye jamii. Kwa hayo makundi utakapokuta mtu anasema hakuna nguvu za giza, unajua huyu anaoperate kwenye aina ya kwanza ya mtu. Ukimkuta nguvu za giza, ambia mimi zipo ila hayo mambo siyaamini. Kama hauyaamini hayo mambo hayakupati. Anaenda kusali hasali. Anajua shetani yupo, lakini kwa kuwa mimi siyaamini hayo mambo, mimi hayawezi kunipa. Anaenda. Huyo naye yupo. Na hao ni wengi. Kwa mganga haendi, kanisani haendi, anajua shetani yupo na yeye yupo. Kwa kila mtu aendelee na mambo yake. Alafu kuna huyu amezidisha sana chumvi, kila kitu pepo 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 pepo. Huyu naye ana matatizo. Alafu kuna huyu yeye anaenda sasa kwenye matambiko, kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kwenye manguvu ya giza, anapambana. Alafu kuna huyu yule anayependa Yesu, yule anayependa Yesu, yule ambaye anasema nina kiu, nitaenda kwa Yesu, katika Kristo nitashinda na zaidi ya kushinda. Na huyo ndiye tunayetaka kumtengeneza kwenye viwanja hivi, atakayesimama kama tulivyosikia kwenye neno la Efeso kwamba na mwisho kusimama. Mkutano mzima piga kelele, sema kusimama.
Kusimama.
Wangapi wako tayari kusimama upande wa Kristo? Sema Bwana Yesu, unisaidie kushinda hii vita.
Bwana Yesu, unisaidie kushinda.
Ee Yesu mwema, usiniache.
Yesu, usiniache.
Amina. Pigie Yesu makofi tafadhali.
Sasa baada ya picha hiyo, nataka sasa tuangalie haya mapambano kati ya ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Tuyaangalie katika sura kama mbili tatu hivi. Sura ya kwanza ambayo nataka uangalie haya mapambano ni mapambano katika sura ya ushirikina na uchawi. Yaani nguvu za giza au uwepo wa shetani katika picha au sura ya ushirikina au uchawi. Sasa kanisa Katoliki linasemaje kuhusu uchawi? Ninajua wahubiri wengi wanatoa vifungu vingi kwenye Biblia, na wewe unavyo, najua. Mimi nataka nitoe kwenye kitabu cha Wakatoliki. Naomba niwasomee sasa. Na hii iko kwenye kifungu kinachohusiana na makosa dhidi ya amri ya kwanza. Amri ya kwanza ya Mungu inasemaje jamani? Tukumbushane. Anza vizuri. Ndimi Bwana Mungu wako. 1 2 3. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Sasa hiyo amri kanisa linaanza kufafanua kwamba ni matendo gani ukiyafanya unakuwa umevunja amri ya kwanza ya Mungu. Sasa anataja mambo mengi sana, nitayataja haraka haraka ila nitasoma machache. Anataja ushirikina, anataja ibada ya miungu, kupiga bao na uchawi, anataja utovu wa dini, anataja ukani Mungu, yani ile kumkataa Mungu, kutomjua Mungu, wale wanaompuuzia wale na vitu vya namna hiyo. Usijifanyie sanamu za kuchonga, anafafanua maana yake nini. Wale wa madhehebu mengine mnaofikiri Wakatoliki tunaabudu sanamu, sisi wenyewe tumeandika usijifanyie sanamu za kuchonga. Ni wazi sio hizo mnazoziona, inaeleza hapo. Sasa mimi nataka nisome ushirikina namba 2111 2111. Kanisa Katoliki linasemaje kuhusu ushirikina? Tusikilize, linaturuhusu ama linatukataza? Linasema hivi: ushirikina ni upotovu wa hisi za dini na wa matendo yanayotakiwa na hisi hizo. Waweza hata kuathiri uchaji tunaompa Mungu wa kweli. Mfano, mtu anapotoa umuhimu ulio wa kichawi kwa namna fulani, kwa matendo fulani ambayo kwa yenyewe ni halali au ya lazima, kuupa utendaji wa nje tu nguvu ya sala au ya ishara za sakramenti nje ya hali za ndani inayodaiwa ni kutumbukia katika ushirikina. Yaani, unajua kanisa ni la wasomi. Hii lugha inayotamkwa hapa sio watu wote wanaweza kuielewa. Ngoja nikucheulie kwa kifupi sana. Lugha hii anayosema hapa, maana yake msaada unaotafuta kwenye ushirikina kimsingi ni msaada, hiyo nguvu ulitakiwa uiweke katika kumtafuta Mungu, ila wewe hiyo nguvu unaitumia vibaya. Badala ya kutafuta uweza wa Kristo, uwepo wa nguvu za Mungu kama alivyotufundisha mwalimu wa kwanza, wewe unatumia neema hiyo kutafuta nguvu ya msaada kwenye ulimwengu wa giza. Sasa anasema kwa kufanya hivyo ni kutumbukia katika ushirikina. 2112, andika katekisimu hiyo inazungumza juu ya ibada ya miungu. 2112 anasema hivi, amri ya kwanza ya laani. Hebu mkutano mzima sema ya laani.
Ya laani.
Yaani sio tu inakataza, ina laani. Anasema ya laani dini ya kuabudu miungu mingi, yamtaka mtu kutosadiki na kuiabudu miungu mingine zaidi ya Mungu mmoja wa kweli. Maandiko bila kukoma yakumbusha katazo hilo la sanamu za fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni. Sanamu hizi tupu za wafanya watupu wale wanaoziabudu, wazifanyao wanafanana nazo, na ndivyo walivyo wanaozitumainia. Lakini Mungu ndiye Mungu aliye hai, anayetoa uzima na kuingilia historia.
213, andika hapo hapo. 2213, 2113 samani, yani 21:13. Hiyo nyingine ilikuwa 21:12. 21:13 inaendelea kufafanua juu ya ibada za miungu, matambiko kwa kifupi. Ibada ya miungu hazihusu tu ibada potofu za kipagani, zinabaki kuwa kishawishi cha kudumu cha imani. Ibada za miungu ni kufanya Mungu kile ambacho si Mungu. Binadamu huabudu miungu kila mara anapoheshimu au kukicha kiumbe badala ya Mungu, iwe ni miungu au mapepo. Mfano ibada ya mashetani, nguvu, furaha, taifa, mababu, serikali, fedha na kadhalika. Yesu anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Mashahidi wa dini wengi walikufa kwa sababu za kuabudu mnyama. Walikataa hata kuigiza tu ibada ya namna hiyo. Ibada za miungu za ukataa Bwana pekee wa Mungu. Kwa sababu hiyo ibada hizo haziendani na ushirika na Mungu. 21:14 na kusomea katekisimu. Maisha ya kibinadamu hupata umoja katika kumwabudu Mungu mmoja, Mungu mmoja. Amri ya kumwabudu Bwana peke yake yamuunganisha mtu na kumuokoa na kuvunjika kusiko na mwisho. Kuabudu miungu ni upotofu wa hali za ndani za hisi za dini za mtu. Anayeabudu miungu ni yule anayehamishia ujuzi wake wa Mungu usioharibika kwa chochote kile kisichokuwa Mungu. Kupiga bao na uchawi, 21:15, 2115. Wale wanaopenda kupiga bao, kuulizia nani amemuua mwanangu, nani alimuua baba, nani amechukua mme wangu, nani amesababisha nifukuzwe kazini. Kanisa linawasema Mungu anaweza kufunua wakati ujao kwa manabii wake au kwa watakatifu wengine. Hata hivi, hali safi ya Mkristo ni pamoja na kujiaminisha mikononi mwa maongozi, providence, kwa lolote linalohusu wakati ujao na kuachilia mbali ujuvi usiofaa kuhusu wakati ujao. Bila maongozi kwaweza hata hivyo kusababisha kutokuwajibika. 21:16. Hii ndo kiboko yao sasa, dawa yao. Hebu sema dawa yao.
Dawa yao
Anazungumza yuko wapiga bao hao na wachawi. Namna zote za kupiga bao lazima kuzikataa. Hebu sema lazima kuzikataa.
lazima kuzikataa,
Lazima kuzikataa
Anasema namna zote. Maana yake kanisa linaamini ziko aina nyingi sana za kupiga bao. Sasa anasema namna zote za kupiga bao lazima kuzikataa. Kumwendea shetani au mapepo, kuwaendea wafu au matendo yoyote potofu yanayofikiriwa kufunua wakati ujao. Kuuliza kwa kuagua kwa njia ya nyota, unajimu, usomaji kiganja, tafsiri ya fali na kura, matukio ya nguvu inayodaiwa kuna mambo yasiyoonekana na wengine, kukimbilia vijumbe vyote, huficha hamu ya nguvu juu ya nyakati, historia na mwishowe watu wengine, na pia kutaka kujipatanisha na nguvu zilizofichika. Yote haya yanapingana na heshima, hadhi na uchaji wa mapendo tunayowiwa na Mungu peke yake. 21:17. Wale wanaofanya mazoezi ya kichawi, sema mazoezi ya kichawi.
mazoezi ya kichawi.
Sasa mazoezi yote ya uchawi au ramli ambayo kwayo mtu hujaribu kuzifuga nguvu za siri ili kuziweka kwa ajili ya matumizi yake na kujipatia nguvu zisizo za maumbile juu ya wengine, hata kama ingekuwa ni kwa ajili ya kurudishia afya zao, yanaenda kwa uzito dhidi ya fadhila ya dini. Mazoezi hayo yanatakiwa kulaaniwa. Hebu sema kulaaniwa.
kulaaniwa.
Yaani hapa anazungumza juu ya wale waganga wanaoponya watu. Nasema tulimpeleka kwa mganga akapona. Anasema hata kama ameponywa kwa mganga, huo uponyaji ni wa kulaaniwa. Kwa sababu haumpi Mungu utukufu, utampa utukufu mganga na shetani aliyempa huo uwezo. Anasema hata zaidi yanapoandamana na nia ya kuwadhuru wengine au yanapokimbilia kuingilia kati kwa mapepo. Kuvaa hirizi hulaumiwa pia. Muulize jirani yako, hirizi unayo? Sasa kanisa anasema kuvaa hirizi hulaumiwa pia. Ibada ya mizimu mara nyingi yahusu upigaji bao au mazoezi ya kichawi. Kanisa kwa upande wake, upande wa kanisa sasa, sio wa mtumishi wa kanisa.
Kanisa kama taasisi. Anasema kanisa kwa upande wake huwaonya waamini dhidi yake kuyaendea yale yaitwayo tiba za jadi, hakuhalalishi matumizi ya nguvu za uovu au kuchezea wepesi wa mtu mwingine wa kusadiki. Huo ndio msimamo wa kanisa juu ya nguvu za giza.
Tena kanisa Katoliki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pigie Mungu makofi kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo Mkatoliki yeyote, Mkristo yeyote anayejihusisha na nguvu za giza ni kiherehere chake.
Asante.
Matendo hayo kanisa halijasema yamekatazwa tu, limesema limeyalaani. Anasema hivi, yani hata kama mtu alikuwa yuko kwenye hatari ya kufa, mganga akafika pale akachezea manyanga yake, yule mtu akapona, kanisa linasema linalaani. Na kuna mtu mwingine, mbona tu tulimpeleka kwa mganga akapona? Huo uponyaji mwisho wa siku unampa nani utukufu? Hilo ndio swali. Ukitaka kupima kazi ya shetani na ya Mungu ni kwenye hitimisho. Hebu sema hitimisho. Huku
Hitimisho.
Hitimisho.
mwanzoni sio issue, kwa sababu unaanza vizuri. Shetani anaweza akaanza vizuri kwa sababu ana tabia ya ulaghai, manipulation. Kwenye hitimisho, mwisho wa siku utukufu unaenda kwa nani? Usipoenda kwa Kristo, huyo mtu hata kama alikuwa kaburini amekufa, tumemzika, mganga akaja pale akamfufua, tunalaani kwa sababu sisi huyo mtu tulikuwa tumeshamzika, hatukuwa na sababu yeye kurudi achukue tena mgao wa mali alizokuwa tumeshagawana.
Asante.
Yaani kwa nini asifariki? Waliofariki mbona hawajarudi? Yeye kwa nini arudi? Anarudi kufanya nini? Kwa sababu tunasema kifo ni mlango wa kwenda mbinguni. Kinachomfanya tumrudishe ni nini? Anarudi kufanya nini hapa kwenye madeni ya vikoba? Halo.
Halo.
Akifufuliwa kwa maombi, padri akiomba, mchungaji akaomba, mwinjilisti akaomba, akafufuka. Tunajua hiyo ni kwa ajili ya watu kufanya wamwamini Kristo, kwa sababu utukufu utaenda kwa Kristo.
Amin.
Wewe utakuwa ni ufufuo wa Lazaro. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Yesu hakumfufua Lazaro kwa sababu alikuwa anampenda. Watu wengi wanafikiri Yesu alifanya muujiza wa Lazaro kwa ajili ya Lazaro. Sio kweli. Aliwaambia akina Martha na Mariamu, akaambia sikuwaambia kwamba mkiamini mtauona ukuu wa Mungu? Alivyowaelewesha wakashindwa kuamini, akasema isiwe tabu, toeni jiwe. Wakatoa. Lazaro akatoka. Alikuwa anafanya kwa ajili ya Lazaro au kwa ajili ya hao ambao hawakuwa wanaamini?
Kwa ajili yako.
Ukitaka kujua kwamba hakuwa anafanya kwa ajili ya Lazaro, hatusikii story ya Lazaro tena, kwa sababu alikuja kufa baadaye. Halo.
Halo.
Hiyo ni teolojia nyingine, hatuna muda wa kuifafanua. Miujiza Mungu anafanya kwa ajili ya kuwafanya watu waamini. Na sehemu yote ukiona kuna muujiza umefanyika, ujue kulikuwa na watu wana mashaka pale. Na hata hapa kama kuna mtu haamini, yeye ndo anaenda kupona kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ni Bwana.
Amina.
Amina.
Sasa kuna watu siku hizi wanapambana kutafuta miujiza. Ndio maana sisi huku kwa Wakatoliki hakuna miujiza mingi sana, na hata ikiwepo sisi hatushangai. Kwa sababu mimi muujiza ukitokea sasa hivi sio kwa ajili yangu, kwa sababu mimi namwamini Yesu. Nakuwa najua kuna mtu mmoja hapa anatafutwa, alikuwa mgumu kuelewa, anaeleweshwa kwa muujiza.
Amina.
Muujiza unampa Mungu utukufu, unaenda kwa sababu sio wewe uliyeufanya. Sasa siku hizi watu wameamua miujiza kuwa kipaumbele, na jamaa sasa ndo wameamua kuwauzia na hiyo miujiza. Tutaona huku baadaye. Kwa hiyo ufalme wa giza katika sura hiyo ya ushirikina. Lakini hapa hapa kwenye sura ya ushirikina kuna vitu vinaitwa miunganiko ya kiroho. Andika miunganiko ya kiroho giza. Miunganiko ya kiroho giza. Tunaangalia ufalme wa giza kwenye eneo la ushirikina. Nimesema nitawapa sura kama mbili tatu tu. Miunganiko ya kiroho giza ni eneo hilo tu la ushirikina.
Miunganiko ya kiroho giza. Unisikilize. Kuna miunganiko kwenye ulimwengu wa uchawi inayofanyika kwenye mwezi, kwenye jua. Unaweza ukaandika tu vitu vyote, mwezi, jua, kwa sababu hilo ni somo linajitegemea lenyewe. Mwezi, jua, nyota, hewa, ardhi, maji, njia panda, kwenye mapori. Naweza nikarudia labda pasipo huo mpangilio, lakini utasikia. Nimesema jua, mwezi, nyota, ardhi, njia panda, mapori, maji. Nimezungumza na hewa pia, hewani. Hizo zinaitwa spiritual connections. Maana yake hayo ni maeneo ambayo ukiwa katika hali ya mwili, mimi na wewe tunaweza tusiende. Lakini katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kichawi, watu wanaenda mpaka huko kwenye mwezi, kwenye jua, kwenye nyota. Wanasafiri kwa njia za kichawi. Wale ambao wameshaangalia filamu au tamthilia nyingi nyingi za Kikorea, hasa zile za mapigano au za Kijapani, utaona wakati mwingine wale watu wanapigana ni kama wanaelea angani. Unajua kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa levitation. Levitation ni karama ya kimungu ya kutembea hewani. Kile kitu kwa sababu Wakristo wengi hawakifahamu, shetani kwenye ulimwengu wa giza anakitumia, ndio hicho unaweza ukasikia mchawi tumemwona anatembea hewani. Hiyo ndani ya kanisa Katoliki ni karama ya Roho Mtakatifu, levitation au kutembea hewani ni karama ya Roho Mtakatifu zisizokuwa za kawaida, yani hazijazoeleka. Hiyo alikuwa nayo Mtakatifu Francisco wa Asisi. Alikuwa na uwezo pia wa kutembea angani. Anatembea namna hii, anasimama hapa hewani, hakanyagi kwenye chochote, anahubiria watu. Na watakatifu wengine. Wengine wanamtaja mtakatifu mmoja anaitwa Gaspar del Bufalo, ambaye ni somo wa parokia nayotoka mimi ya Makole. Naye alikuwa nayo hiyo levitation. Wachana ya Padre Pio, ile inaitwa biolocation, ya kuonekana sehemu mbili au zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Anakuwa hapa jinsi nilivyovaa hivi, unakuta na watu wa Dar es Salaam wananiona hivi nafanya shughuli nyingine. Kila mtu anasema mbona saa 11 kasoro alikuwa Makambako? Unasema hapana, alikuwa Dar es Salaam. Na wengine wanasema mbona alikuwa Mwanza? Makambako anahubiri Dar es Salaam kama ni Padre Pio anaungamisha, Mwanza kule anafanya misa ndani ya muda huo. Watu baadaye wanaanza kubishana, baadaye inaonekana ni kweli alikuwa. Hiyo inaitwa biolocation. Location ni eneo. Ukishasema bio maana yake ni zaidi ya eneo moja. Sasa kuna hiyo inaitwa, hizo zinaitwa extraordinary gifts. Yaani maana yake karama zilizo zaidi ya kawaida. Hiyo ya biolocation kuonekana sehemu moja, sehemu zaidi ya moja kwa wakati mmoja, alafu levitation ya kuelea angani. Sasa ya kuelea angani, kwa sababu ulimwengu wa sasa unaweza usiamini, wakimuona hapa Erneo anaanza kutembea juu, wanasema Freemason. Yaani wanasema Freemason ndiye mratibu wa Charismatic Njombe. Yaani wanasahau ukuu wa Mungu kwamba anaweza kumpa hiyo karama mratibu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwenye ulimwengu wa kichawi levitation inatumika sana. Ndio hiyo unasikia wachawi wanapaa. Hiyo ni levitation ambayo inakuwa manipulated, imeshachezewa ya ulaghai ili kuwafanya watu waamini ukuu wa shetani ili wamfuate. Mnajua nyinyi mnatakiwa mjue shetani anakopi na kupaste vitu, anaiga, anatoa nakala, photocopy ya mambo matakatifu. Kwa hiyo anafanya levitation. Sasa tunaposema kuingia kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukajiuliza wewe sasa ukiwa kwenye ile kundi la kwanza la watu wasioamini uwepo wa shetani, utasema mtu anaendaje kwenye mwezi? Wanasayansi wameshindwa kwenda kwenye jua kwa sababu linachoma kwa viwango vya juu. Lakini uchawi unaenda kule. Wakati mwingine kwa njia ya maneno shetani anafika kwenye jua. Huo Mungu huo uwezo Mungu amemwachia Ibilisi. Anaweza kwenda kwenye mwezi, anaweza kwenye jua. Ndio hiyo unasikia kuna mtu nywele zimenyolewa, unakuta sijui kipande cha nguo kimekatwa, Anachukua nywele zako anafunga kwenye kipande cha nguo, anaenda nayo anafungia kwenye jua kule. Anasema huyu hatakaa azae, hatakaa olewe, hatakaa apate kazi, hatakaa afanikiwe, hatakaa watoto wake wamsikilize. Anafunga, afu yeye anarudi hapo. Unafanya maombi, kama upiti kwenye njia zile ambazo sahihi, unakuta mambo hayaendi. Sasa tunachotaka tunapozungumza juu ya connection, lazima sisi tufanye disconnection, lazima tukate hiyo miunganiko. Hata kama wachawi wameenda kule, jina la Yesu lipo kule kwenye mwezi, na ule mwezi Mungu ndiye aliyeumba, tuchukue pale. Unajuaje watu waliounganishwa kwenye jua? Hawa mara nyingi kwenye jua, mara nyingi hawa ni watu ambao kama wamerogewa uchawi wa kwenye jua, hawa ni wale watu ambao mara nyingi wanaweza kuwa unaona baridi ya Makambako, kwenye baridi ile kali kabisa, wachana sasa hivi angalau inapungua kwa sababu ya kijua, ile baridi kali kabisa, yeye unaweza ukamkuta yuko kifua wazi na anasema anasikia joto, anawasha na feni, yaani anaenda anti-clockwise, yaani anaenda kinyume. Wakati watu wanatafuta moto kuota, maji ya moto kuoga, maji ya moto wani angalau wapashe, wanatafuta vitu vya kudhibiti baridi, mablanketi. Yeye anasema jamani, hebu niwashieni AC hapo, niwashieni jamani, hali ni mbaya, kuna joto sana. Huyo tayari ameunganishwa kwenye ulimwengu wa giza, kwenye jua. Au kama ni kwenye joto kali, yeye mnamkuta analalamika baridi, hana homa, hana malaria, hana kitu gani, yeye muda wote baridi. Wakati watu wanasweti, wanatafuta maji ya baridi kuoga, wanatafuta pengine yoyozi, wanatafuta feni, wanafanyaje, yeye ndo anatafuta mablanketi. Huyo ameunganishwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye jua. Wale waliounganishwa kwenye mwezi mara nyingi wanapata magonjwa ya msimu. Kule Dar es Salaam, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia muda mwingi Dar es Salaam. Pengine kwa Tanzania naifahamu zaidi Dar es Salaam kuliko eneo jingine. Pwani kuna msemo, juzi niliwaambia waliokuwepo, nikamwambia habari ya sako la nyani kibwana mkia. Leo nawaletea nyingine ambayo na nyinyi wote mnaitumia. Kuna watu mwezi ukitokeza namna hii anaanza kuweweseka na kupata kichaa. Utasikia watu wanasema mwezi mchanga. Hujawahi kusikia hiyo? Hiyo asili yake pwani. Kuna uhusiano gani kati ya kichaa cha huyu na kutoka kwa mwezi? Nyinyi mnakuwaga mnaongea tu vitu vya kiroho lakini mnavipuuza. Mwezi jinsi unavyochachamaa unazidi kukua na kuangazia zaidi, ndivyo na kile kichaa kinavyopamba moto. Mwezi ukiisha ukapotea, amepona. Yeye ugonjwa wake inaweza kuwa kifafa. Mkiona kuna mgonjwa wa kifafa ambaye mwezi ukitoka, kipindi chote cha mwezi wakati unawaka anaanguka kifafa, hiyo ni miunganiko ya kwenye ulimwengu wa roho. Hicho sio kifafa cha dawa za hospitali. Hiyo ni maombi. Sema maombi. Lazima ukutane na mtu wa kufunguliwa akate miunganiko ya kwenye mwezi na hii yale magonjwa msimu mwezi. Ndio maana hiki Kiswahili cha samahani sana kwa kusema hii, niliazima hili neno bila tafsiri. Hii Kiswahili cha kusema kwamba mwanamke au wadada akina mama wako kwenye mwezi sio Kiswahili cha Kikristo. Ni Kiswahili chenye asili ya pwani ambayo ina miunganiko ya kwenye mwezi. Anasema nipo kwenye mwezi, nipo kwenye siku zangu. Hicho sio Kiswahili cha Kikristo. Ndio maana Kiswahili cha fadhaa ni afadhali ukatumia tafsida, mgeni amekuja, ama ukatumia Kiswahili fasaha cha hedhi. Ni kwamba yuko kwenye mwezi, maana yake yuko kwenye ulimwengu wa roho, amekuwa connected na adui. Ndio maana wako akina mama wengi wanapata shida sana ya matumbo katika huo msimu. Akiwa binti anaambiwa ukikua tu bado umri kidogo, utakapojifungua sasa hivi una watoto 7, hilo tumbo halijawahi kuacha. Kwa nini? Si umesema uko kwenye mwezi. Sasa jioni ya leo tunataka tukutoe kwenye mwezi kwa jina la Yesu.
Amina.
Tukulete kwa Yesu. Kama una shida ya namna hiyo, ni miunganiko kwenye ulimwengu wa roho. Ukuta umerogewa hapo, uchomoke hapo mpaka ufanyiwe sala ya kuwa disconnected, kutenganishwa. Na Mungu asaidie leo, matumbo ya hedhi kwa jina la Yesu Kristo yatapona kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa sababu lengo la adui ni usipate watoto. Kwa sababu hedhi kisayansi Ni kitu cha kiafya. Watu wengine pengine wanaume au nikiongea namna hii wanapata kinyaa. Hapana, hii ni baraka. Maumbile ya asili yanataka mwanamke apate hedhi, tena hedhi nzuri inayoenda kwa wakati, kwa sababu ni katika mpangilio wa uumbaji na kupata watoto lazima uwepo ratiba ya mgeni wetu huyo wa kila mwezi, na apokelewe kwa shukrani na unyenyekevu. Ndio maana anatakiwa atengenezewe mazingira safi, kwa sababu ni mgeni. Mimi mahala ninapolala pengine nalalia kitanda kizuri kuliko wenzangu, kwa sababu ni mgeni. Tumsifu Yesu Kristo. Mzee wa Itipinga analalia kitanda kizuri lakini hafikii cha kwangu, sababu mimi ni mgeni.
Milele amina.
Hello? Na wakati mwingine kwenye chakula wanaanza mimi nipakue, kwa sababu mimi ni nini jamani?
Halo.
Mgeni.
Geni.
Mgeni katika jamii zetu za Kiafrika anapokelewa vizuri, si ndio hivyo jamani? Na ikitokea mgeni amefika hujamwandalia vizuri, unajisikia vibaya, si ndio hivyo jamani?
Amina.
Hivi jamani, mgeni atatu.
Amina.
Wakati mwingine mnaitana nje huku na mke wako, hey, jamani, mbona mgeni hamjamwandalia hivi? Yaani mgeni nimempa ugali na maharage. Yaani mmeshindwa baba fulani, mbona ukuacha hela sisi tungefanya? Yaani mmeshindwa kwenda kukopa, mmenitia aibu. Anawaya haraka haraka hapo baba, unajua si wanaume ni wajanja wajanja. Tukiona pale mipango haijakaa vizuri na wewe umetusurprise, tunakuchukua na kutoa out kidogo hapo. Kula kuku pale. Kumbe nyumbani kulikuwa hakuna maandalizi. Unaficha aibu ya familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na wakati mwingine akina mama wanatuuliza, wageni wanakuja sasa tunawapikia nini? Unaambia mbona maharage na ugali? Jamani wageni tuwape ugali. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo kumbe basi mgeni apokelewe kwa shukrani na aandaliwe mazingira yake. Hii lugha ya yuko mwezini, ameenda saa ngapi na sisi tuko naye hapa, ni lugha yenye asili ya pwani, kwa sababu wenzetu nyinyi mnajua lugha zao zinazotokana na kutoka huko mnako kufahamu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hiyo ni mifano michache nawapa watu waliounganishwa kwenye uchawi au kwenye ulimwengu wa giza, kwenye hewa. Hawa ni wale wanaopata, sio mara zote. Hawa ni wale, ninapozungumza hayo magonjwa manake ni yale ambayo kama umepita hospitali yameshindikana, ina shida namna hiyo. Kifafa cha kawaida kinadhibitiwa na dawa mara nyingi, za kimeza muda mrefu. Siku hizi dawa zimekuwa nzuri. Wakati mwingine kuna watu wanapona moja kwa moja kama ni ugonjwa wa kifafa wa kawaida. Lakini hiki ambacho kinakuja kwa msimu hiki, mwezi ukitoka ndo kinachachamaa, usipotoka mtu yuko safi. Hicho mara nyingi sisemi mkaache kutumia dawa, lakini jikite kwenye maombi. Tembea kwenye mti wa ukoo wa baba, tembea kwenye mti wa ukoo wa mama, pata wahudumu wazuri pale wa kuombea. Utashangaa watu wa namna hiyo wamepona. Tumeshawaombea wengi wa hivyo na wakapona kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa ukikuta mtu ameunganishwa kwenye hewa, miunganiko ya kwenye hewa, hawa ni wale wanaopata magonjwa ya mfumo wa hewa. Ndio hiyo unasikia mtu ana pumu, na hasa pumu zile zisizosikia dawa, zisizosikia tiba, pumu, vikohozi. Na unakuta mtu akiingia kanisani ndo anakohoa, nje ya kanisa hakohoi. Akaa kwenye eneo la ibada tu ibada ikiisha kikohozi kimeenda. Vikohozi vile anapimwa TB hana, anatibwa sijui vitu gani, anapimwa vitu mbalimbali, vikohozi vinaendelea. Hayo magonjwa ya mfumo wa hewa. Pua unakuta zinabana, zinafanya hivi nini, anapumua kwa shida na vitu vya namna hiyo. Chunguza, kama umeenda hospitali sana ukakosa matibabu, ingia kwenye maombi. Na jioni ya leo tutaomba kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wameunganishwa huko, tunawatoa kwa sababu iko nguvu ya Mungu mahali hapa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wanaonielewa waseme amina.
Amina.
Nyosha mkono wa kulia juu, sema Bwana Yesu, ninajiondoa kwenye miunganiko ya kichawi, kwenye mwezi, kwenye jua, kwenye nyota.
Bwana Yesu, ninajiondoa kwenye miunganiko ya kichawi, kwenye mwezi, kwenye jua, kwenye nyota, kwa jina la Yesu ninakataa miunganiko yote iliyonifunga kwenye ulimwengu wa giza.
Kwa jina la Yesu ninakataa miunganiko yote iliyonifunga kwenye ulimwengu wa giza. Natangaza uhuru wa maisha yangu.
Natangaza wa maisha yangu.
Amina.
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 Kwa hiyo hiyo ni picha iko hapo, miunganiko hiyo ya kwenye ya kwa sura hiyo ya ushirikina. Alafu niseme miunganiko ya kwenye ardhi. Hii ni somo linajitegemea na napita tu na flash. Miunganiko ya kwenye ardhi hii ni rahisi kujua. Nafikiri mara nyingi huwa mnasikia kuna mtu amevizia mahala ulipokanyaga akachota mchanga. Si mnasikiaga hizo? Na wale wastaafu wenzangu wa kwenda kwa waganga wanajua kuna wakati mganga anakuambia nenda kachote udongo kwenye shamba lake, nenda kachukue mchanga kwenye nyumba yake. Huu uchawi unafanyika sana hasa kwenye ujenzi. Wale mnaojenga nyumba alafu ukakuta wanaokuonea wivu hawataki ujenge, wanatumia sana huu uchawi. Wanachukua huu uchawi, ndio unaofanyika kwenye kuhamisha mazao. Mnalima wote hapo, pengine wewe umewekeza vizuri, mbolea vizuri, umelima kwa wakati, kila kitu umekifanya kwa wakati. Huyo amefanya shagarabagara, lakini unashangaa yeye anavuna, wewe huvuni. Sisi kwetu kule Bukoba huo uchawi upo sana, na ndio maana wakati wa kupanda wa haya, msimu wa kupanda ule wa asili kabisa, kupanda mazao kama ni maharage, huwa kuna vidawa wanaweka kwenye kile kifaa cha maharage wanachochota wanapanda, kuna kuwepo na kifaa, kuna vidawa wanaviweka mle, kwamba ile ndo inalinda shamba, kwamba huyu akija kuchukua mazao akute kuna ulinzi. Of course ni ushirikina, washirikina wawili wanaozidiana nguvu. Muulize jirani yako, unapandaje mazao yako? Muulize tu. Kuna sehemu unaenda wanakwambia kuna dawa za kupandia. Wewe unafikiri ni pembejeo za kilimo? Ah, wana pembejeo zao, sio hizo za kukuzia kama za kwako zinazoletwa na serikali au na makampuni. Zinakuwepo, watu wanahamisha. Sasa hii ni ndo uchawi maarufu kwa sababu unapatikana kirahisi. Mtu anachukua kivuli chako pale, anachota, anaenda anakata kitambaa cha sanda, anafunga, anasema huyu hatakaa. Sasa ananuiza kulingana na anataka kukufunga kwenye nini, kama ni uzao, kama ni biashara, kama ni vitu gani, anafunga. Alafu anaenda makaburini, anachimba pale, anakuwa kama amekuzika. Utafanya hapo mambo, utatembea kwa waganga, kwa sababu kwa wachawi ukiwauliza, anayekuwahi ana nguvu kabla wewe hujatafuta tiba. Ndio maana kama umerogwa, dawa ni jina la Yesu peke yake. Yesu peke yake anaweza kukusaidia, lakini ukienda kwa waganga wengine wanakula hela yako. Sasa hapa ananuiza. Sasa watu waliounganishwa mara nyingi kwenye ardhi, mara nyingi wanapata shida sana ya kuhisi moto wakati wa maombi. Kuna wakati tushahudumia watu wengi sana, akiwa amekaa, akienda kanisani tu, kwenye jumuiya au kwenye kusanyiko la ibada, anasikia kama anaungua. Hawa mara nyingi wanapata shida kwenye nyayo za miguu, anasikia nyayo zinawaka moto, nasikia kama nyayo zinakuwa zinawaka moto, na hasa wakati wa maombi. Ujue hapo watu walichota mchanga wakaenda wakanuizia maneno. Na ukifuatilia sasa, ishu sio miguu kuwaka moto, hiyo ni dalili kwamba kuna mambo yako yamefungwa kwenye ulimwengu wa roho, labda ni fedha, ni uchumi, ni masomo, ni familia, ni ndoa, ni mahusiano, ni vitu mbalimbali. Leo tunataka tuombe kwa jina la Yesu, tutoke huko.
Amina.
Wangapi wako tayari kutoka huko? Sema kwa jina la Yesu, leo nahama, natoka kwenye nguvu za giza, nahamia kwa Yesu.
Leo na natoka kwenye nguvu za giza, nahamia kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Kuna miunganiko hii ya maporini, kuna miunganiko kwenye mapori huko, mtu anaenda. Kuna wakati mnaweza mkapita porini mkakuta kuna miti imefungwa. Wachana na ile kufunga miti wakati unasema tawi hili limekuja huku, ngoja tuielekeze huku, na sio hiyo. Hiyo ya kufanya pruning, kutengeneza miti iwe vizuri na nini kwa sio hiyo, sizungumzi hiyo. Kuna miti unaweza ukakuta huko kuna vitu vimefungwa. Hapo ujue kuna mtu kafungwa hapo. Ujue hapo kuna mambo ya mtu amefungwa hapo. Hapo kuna binti amefungwa asiolewe hapo. Hapo kuna kijana amefungwa asioe.
Kuna mtu hapa anaweza kama amefungwa asipate watoto. Kuna mtu hapa amefungwa asipate kazi. Kuna mtu hapa amefungwa asipande cheo. Kuna mtu hapa amefungwa mambo yake yaharibike. Huo ndio kwenye Biblia ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 18, ukisoma vizuri kuanzia aya 9 na kuendelea, sasa kuna sehemu inasema uchawi wa mafundo. Kama ushasikia uchawi wa mafundo, unaweza ukaingia katikati ya pori kabisa ukakuta kuna majani yamefungwa hivi. Kufunga fundo, si mnafahamu jamani? Wamama wale wabibi wa Kiafrika wanapenda kufunga hela hapa kwenye kanga hapa pembeni hapa. Pap, unakuta pap. Kuna vibibi vinajua kuficha hela. Ukiona bibi anang'ang'ania kitenge kimoja, hata mkimletea vipi, ujue kuna hela. Sasa ile inafungwa ile, pap, anakuja. Na kuna huo uchawi wa mafundo. Kuna sehemu sisi kule kwetu Bukoba watu anakuvizia umelala, hasa kama mko msibani, na hasa akina mama, unastukia asubuhi nguo yako imefungwa. Ujue hapo kuna uchawi ushapita, unaitwa uchawi wa mafundo. Hiyo ndio kupiga mafundo. Sasa mtu anaweza akaenda katikati ya pori akafanya madawa yake, akafanya ushirikina wake, alafu akafunga akasema huyu hata kaa elewane na watu, huyu hata kaa, ananuiza kulingana na nia anayotaka kukuharibia mambo yako. Hiyo ni miunganiko ya kichawi kwenye eneo hilo. Tunataka leo Mungu atufungue kwa jina la Yesu. Najaribu kupita kwenye hayo maeneo ili tufanye maombi. Sasa eneo jingine linalopinga ufalme wa Mungu ni katika sura ya kuvunja sheria ya asili. Hebu sema sheria ya asili,
Sheria ya asili.
au tunaweza tukasema sheria ya maumbile. Yaani shetani anajaribu kwenda kinyume na maumbile. Hii ni eneo linaeleweka nikitoa mifano. Kwa mfano, sasa hivi adui amekuja kwa nguvu sana, na kuna fedha nyingi, kuna mashinikizo mengi katika eneo la mahusiano ya jinsia moja. Huyo ni shetani anayepinga ufalme wa Mungu katika eneo la asili. Wanaume kwa wanaume, mnasikia wanaoana. Asili ya kawaida, mvuto wa mahusiano ya kimapenzi, mwanamume hajawekewa switch wala fuse yoyote ya kumtamani mwanamume mwenzie, haipo. Sasa unawaza hili tamanio linatoka wapi? Hata sayansi inakataa. Rais Museveni pale Uganda, Mungu ambariki sana, na bunge lake wamejenga hoja, wakasema mnapotuambia hawa mashoga waoane ni haki yao, kwa sababu kitu kinachoitwa haki ni kile kinachotokana na asili. Kwa nini muwalazimishe watu vitu ambavyo havikuwepo huko mwanzo? Hii haiwezi kuwa haki. Akasema mkiniambia kuna mtu anaweza akazaliwa na hicho kilema, tunaweza tukakaa tukajadili kuona namna ya kumsaidia. Hiyo inajadilika, lakini sayansi yenyewe haithibitishi kwamba mwanamume anaweza akamtamani mwanamume mwenzie. Lakini sasa hivi kuna mashinikizo makubwa, nyote mnasikia shetani amekuja kwenye hilo eneo, wanaume kwa wanaume. Sasa mimi najaribu kuwaza, na hasa mabinti ambao hamjaolewa. Mabinti wangapi hapa ambao hamjabahatika kuolewa? Nyosha mkono juu. Nyosha, yani kunyosha haimaanishi kwamba wewe ni mdhambi. Tunataka tukuombee. Na wewe nataka unisaidie kusukuma maombi. Shusha. Wewe fikiria, umeshatamani kuolewa, hujaolewa. Wanaume ambao tulitarajia ndo wakuoe, wanaacha kukuoa wewe, wanaoana wao. Si unaona soko linazidi kuwa hatarini. Hatujamaliza changamoto ya kuona dada zetu kila mtu amepata wake. Maana yake wanaume tulikuwa wachache, uwiano hautoshelezi, alafu wanazidi kupungua tena. Pengine ambaye alitakiwa kuwa mumeo ndo kaamua kuoa mwanamume mwingine. Sasa nafikiri kama ni maombi, usiombe tu uliokuwa unaomba hayo. Omba hao waache. Labda kuna mmoja wa kwako. Tuna kazi.
Bado tulikuwa tunafanya majadiliano na Mungu kwamba pengine arekebishe sheria na vipato vyetu tujaribu kuwagawana hawa waliopo. Sasa hata wanaume wachache waliopo tuko hatarini. Hebu sema tuko hatarini.
Tuko hatarini.
Yaani kama tusipoomba adui anakuja katika sura ya jinsia moja. Hivyo hivyo kuna wasichana, wapo wanawake wameamua kuoana wao kwa wao. Wanasema sasa hivi wanaume hawana lolote, wamebaki kuwa wanaume suruali. Wanasema sijui watufikishi wapi, wao wameamua kufikishana wenyewe. Hii nayo ni changamoto nyingine. Mnawasikia hao wanaitwa lesbians, wasagaji. Huyo ni shetani katika sura ya kuvunja sheria ya maumbile, anakuja katika hiyo sura. Mnayasikia mambo yanaendelea. Lakini pia eneo la mwisho nilisemee kidogo. Sasa kwenye eneo hilo hilo la kuvunja sheria ya maumbile au ya asili, kuna kubadili maumbile. Wapo wanawake wanaotaka kuwa wanaume, wapo wanaume wanataka kuwa wanawake, wanabadili maumbile. Mtu mmoja nilisoma kibonzo kimoja juzi, mwanamke mmoja, jamaa ameandika, amesema msichana unashangaa nakwambia eti anataka mwanamume kamili, mwanamume halisi, lakini yeye mwanamke huyo au msichana huyo sio halisi. Sasa nywele feki, kope feki, rangi amebadili, makalio ametengeneza, kucha feki, kila kitu feki, lakini anataka mwanamume halisi. Kwa hiyo unataka mwanamume halisi ndio awe feki? Mimi nifikiri wewe ndio ungekuwa halisi ili upate mwenzio. Kuna wasichana unakutana nao unaweza ukasema ni ile midoli ya dukani ya kuvalisha nguo. Unasema huu ni mdoli unaotembea. Kuna watu wanarekebisha manyonyo, wengine wanarekebisha makalio. Hamjawasikia? Huyo ni shetani katika kupinga mpango kamili wa Mungu. Ni shetani huyo huyo katika kupinga mpango kamili wa Mungu, ndio huyo huyo anayekuja katika sura ya uzazi wa mpango. Wasizaliwe, wasiongezeke hao. Huyo huyo katika kupinga sheria ya maumbile, sheria ya asili. Na tumenyamaza tu, na sisi tumenasa kwenye huo mtego. Tusipoomba tupo hatarini kwenye eneo hilo la kupinga sheria ya maumbile, sheria ya asili. Kwa watu wanabadili rangi. Hii ya kubadili rangi pengine ndio imekuwa maarufu. Sasa sijasema umwangalie aliyeko jirani na wewe, achana naye. Somo linazungumza habari ya kupingana ufalme, mapambano kati ya ufalme wa Mungu dhidi ya nguvu za giza. Lakini kuna watu hiyo vita wameacha kupigana, wameamua kupigana kati ya nafsi yake na mwili wake. Kwa kuna watu wameingia kwenye vita binafsi, vita kati ya ngozi aliyozaliwa nayo na anayoitaka, anapigana yeye mwenyewe. Muulize jirani yako, wewe hujaanza kupigana wewe mwenyewe kweli? Ngozi inajaribu kuja ile ya asili kabisa ya Kibena iliyotokana na baridi, yeye anataka ya Ulaya. Ila kwambia hapa sijapazoea, hii nasema utapazoea. Hawa wanapambana hawa. Huyo ni shetani katika sura ya kubadili maumbile. Kuna watu wanatamani hata wakate miguu yao waongeze visigino. Leo unakuta wako busy huko wamevaa viatu vya mchuchumio kwenye mawe. Unasema huyu mchuchumio anapeleka wapi kwenye mawe? Jamani, kuna heka heka mjini. Mimi naangaliaga tu naenda nasema Mungu huyu naye ni mtoto wako.
Nafikiri biashara mtamaliza pamoja, mimi naenda. Sasa unamwombea sala gani? Unaona katikati ya barabara za mabonde na vitu gani, yuko na mchuchumia anatembea na unaona yuko. Unasema huyo ikija hatari anakimbiaje? Unavaa tu kwa sababu unaning'inia juu, unaelewa? Muulize yako unaelewa lakini wewe. Hii ni vita ya kupambana na maumbile. Hatusemi msivae mchuchumio, lakini unavaa wapi? Yaani ndio swali langu la msingi. Kweli kwenye mipira ya Rupembe hii kweli unatoboa na mchuchumio? Haya, eneo la mwisho. Mapambano kati ya ufalme wa Mungu dhidi ya nguvu za giza kwenye eneo la sura ya dini. Kwenye eneo la dini. Naomba mtumishi, na tutahitimisha na hii, tunaingia kwenye sadaka, tunaenda kwenye maombi. Waefeso sura ya 4 aya ya 11 hadi ya 15. Kuna kitu nakitaka kwenye mstari wa 13 na wa 14. Hii ya 11 inaweka huduma tano za kanisa. Alafu inayofuata inafafanua kwa nini huduma tano za kanisa ziwepo. Barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 11 hadi 15.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga
Wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Ehe, ikishatendeka, ukishajengwa, ehe, ndio, ehe, ndio, ndio, cha utimilifu wa Kristo. Sasa hapo ndo uende taratibu hapo. Anasema tusiwe tena watoto wachanga. Wakifanyaje watoto wachanga?
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
Aha. Kila upepo wa elimu,
kwa hila ya watu, kwa hila ya watu,
hila ya watu. Hebu sema hila ya watu kwa sauti, sema hila ya watu.
hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Alafu na nini tena? Ujanja, udanganyifu.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Tuishike kweli katika upendo. Ehe. Yes. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mnisikilize. Karama haiuzwi. Wangapi wanaamini karama inauzwa? Wangapi wanaamini karama ni bure? Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure.
Bure.
Sasa mnisikilize. Karama ni bure na inatolewa bure, isipokuwa ili ikufikie kuna gharama. Tuko pamoja? Mimi sikuja kwa mguu. Viongozi walinitumia nauli. Hata kama nilikosa basi, ilikuwa ni bahati mbaya, magari yalikuwa yamejaa, lakini nauli nilikuwa nayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nafika hapa, mimi sitaki kuja na hela yangu kununua chakula, kununua maji au maji ya kuoga wala kitu chochote. Maana yake nini? Huko unakoenda wakugharamie ili uweze kuishi, ili wahudumie watu bure. Lakini usiweke kiwango kwamba nimekuombea lete 10,000, nimekuombea lete 5,000. Hapana. Tuko pamoja? Sasa mnisikilize. Kama karama ni bure, kama uponyaji ni bure na umetoka kwa Mungu, kwa nini unanunua mafuta ya upako? Muulize jirani yako, kwa nini unanunua mafuta?
Mafuta.
Kama karama ni bure, kwa nini unanunua maji? Rudia mstari wa 13 na wa 14 mtumishi, hadi wa 13 na 14.
Mstari wa 13.
Ndio.
Na nyumba ile ikisahili.
Huku kwenye Efeso. Kwenye Efeso pale 4.
Efeso 4 aya ya 13.
13 na 14.
13 na 14.
Ndio.
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, Hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga
Ndio. Ndio. Alafu ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Watoto wachanga, hapo ndo msikize kwa makini. Tusiwe tena watoto wachanga.
tukitupwa huku na huku
Huku unaambiwa kuna mafuta, huku kuna kununua kitambaa cha mtumishi. Alafu kisha tupo huku na huku.
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Kila upepo, kila unaposikia sijui nani amefanya nini humo. Muulize jirani yako, umeshachukuliwa na upepo gani? Muulize tu.
Kuchukuliwa na upepo gani?
Umeshachukuliwa na upepo gani?
Sasa hivi shetani amebadili, kwa sababu kwenda kwa waganga ni fedheha. Watu hawaendi kwa waganga. Sasa amekuja kwa sura ya dini. Kwa ile hali ya kwenda kwa waganga ambako ulikuwa unalipia huduma, sasa hivi imekuja sasa kwa mgongo wa dini. Unanunua vitu kanisani. Kanisa Katoliki tangu umeingia, uwe ni Mkatoliki usiwe Mkatoliki, ukija hapa kuomba maji ya baraka unapewa bure. Kama hayapo unaambiwa chukua ya kwako, padri anabariki. Sala inayoyabariki maji imo kwenye kitabu, maneno unayasikia. Haya maji ulionunua na hayo mafuta ulionunua, uliwahi kusikia sala inayotumika kuyaombea?
No.
Amen.
Tayari.
Sisi sala zote ndani ya kanisa Katoliki zinazobariki vitu zimo kwenye vitabu. Padri akibariki chumvi anasema tangu enzi za Nabii Elisha sijui chumvi iliondoa mapoza na vitu gani, basi Mwenyezi Mungu mtu huyu atakapovitumia kwa imani anabariki, unachukua maji hivyo hivyo, sala iko pale. Sasa huko ulikonunua maji, ukanunua mafuta, ukanunua vitambaa, ukaambiwa upeleke na nguo ya ndani, kuna tofauti gani na kwa mganga wa kienyeji? Kwa huyu ni mchawi, ni mshirikina aliyekuja kwa mgongo wa dini. Sasa Paulo anasema tusipokuwa imara utatupwa tupwa kama mtoto mchanga. Kwa nini ametolewa mfano mtoto mchanga? Mtoto mchanga unampeleka unakotaka wewe, na kubebea kifuani, na kubebea mgongoni, na kubebea ubavuni, na kuweka kwenye kitoroli, na kuweka kitandani ulale, na kuweka hapo ujisaidie, na kuweka kwenye poti, na afanyaje, na kupeleka, unabebwa na house girl, unabebwa na mgeni, unafanya, unampeleka unapopataka, unamfanya chochote unachotaka. Na kuna watu wako hapa wana akili za kushikiwa kwa mgongo wa imani. Tunataka hiyo roho ikutoke kwa jina la Yesu Kristo, usimame katika Kristo Yesu.
Amina.
Amina.
Sio kila dhehebu. Mimi nimesoma Injili kwa miaka 3, nimefanya utafiti, ninajua kinachoendelea. Kuna udanganyifu katika mgongo wa dini. Kuna watu wanachezea imani za watu. Sio kila kitu unatakiwa kukiamini. Simama ndani ya kanisa Katoliki, simama ndani ya imani yako, simama kwa Yesu Kristo, simama pale uwe imara mpaka atakapokukuta.
Amina. Amina.
Hebu malizia kusoma, wamalizia kusoma mpaka wa 14. Anasema
Kwa hila ya watu.
hila ya watu. Hebu sema hila ya watu.
Hila ya watu.
Watu gani sasa hao wanaokuuzia mafuta, wanakuuzia maji, wanakuuzia vitambaa? Wakaambia nenda kalete shati la mume wako hapa tulifanyie kazi na vitu gani? Nenda nunua hili shati, mume wako asipobadilika njoo unione. Nenda aache kubadilika, rudi pale ukutane na mabouncer, ndio utaelewa. Hila za watu. Malizia mama.
Kwa ujanja.
Kwa ujanja, sema ujanja.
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 Rudia kwa sauti, sema ujanja.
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 Huyo ni ibilisi katika mgongo wa dini. Na kuna watu wanasui kwenye televisheni za udanganyifu. Pale ndivyo unavyozidi kuzamishwa kwenye ulimwengu wa roho. Nilienda Arusha pale nikakuta dada mmoja anatafuta kazi, akaambiwa apeleke vyeti vyake. Nenda akiwa binti mzuri Mkatoliki, kafika pale akapeleka vile vyeti na nini, akarudi, hakupata kazi. Lakini matokeo yake aliambulia mapepo. Alivyonisimulia historia yake, nikafuatilia historia yake, sikugundua shida kwenye ukoo wa baba wala ukoo wa mama wala yeye binafsi. Alikuwa ni binti tu, hajajichanganya na mambo mengi na vitu gani. Lakini akaniambia alikuwa amepeleka vivyo vyeti kwa mchungaji fulani. Sina sababu ya kutaja, kuna sababu ya kuliingiza kanisa kwenye mgogoro. Nikaambia hakuna shida. Tukaanza maombi, nikamuongoza sala.
Amekaa kwenye kiti, nimekaa. Nikamwambia rudia sala hii. Akasema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nikamuongoza akakiri Yesu ni Bwana. Nikamuongoza kwenye sala ya mti wa ukoo, sala ya upande wa baba, upande wa mama. Yeye mwenyewe kama kuna dhambi binafsi imefungua mlango akapata hiyo shida. Kote huko akawa yuko salama. Nilivyofikisha kwenye sala za kumtenganisha na madhabahu, nikamwambia sema najitenganisha, najitenganisha na madhabahu, na madhabahu ya nabii fulani kule alikokuwa amepeleka vyeti. Akasema nabii fulani, akala mweleka. Na alivyoanguka hakuangukia kisogo, akaangukia paji la uso alikokuwa amepakwa yale mafuta ya kule. Nikaanza kukemea pepo la huyo nabii, akafunguka. Sasa umetugundua, akafunguka. Sasa hivi ninavyozungumza nini, amepata kazi kwenye shule moja Morogoro, tena serikalini.
Haleluya. Mungu atukuzwe.
Muulize jirani yako umeshapeleka wapi vyeti au vitu vyako, muulize tushapeleka wapi.
Peleka wapi?
Mnisikilize, kuanzia kesho kama ushachukua mafuta nje ya kanisa Katoliki, kitambaa, maji, urudishe kama wanavyorudisha wale waliochukua ilizi.